Hatimaye siku njema iliwadia kwa wananchi wa Sudan Kusini, nchi mpya iliyopata uhuru kamili tarehe 9 mwezi Julai mwaka huu, miaka 56 baada ya Sudan kujikomboa kutoka kwa minyororo ya wakoloni. Miezi mitatu baada ya uhuru kupatikana, vijana nchini humo wana haya ya kusema.
So now we are free, we have our country.
Sasa tuko huru, hatuogopi tena, asema Gabriel. Mimi niko Kenya kwa masomo na pindi nitakapomaliza nitarejea nyumbani kuijenga nchi.
We have been suffering since creation.
Tumekuwa tukiteseka tangu jadi, anasema Riek Ber.
Look at the way.
Tazama jinsi Sudan Kusini ilivyobarikiwa na rasilimali nyingi, lakini hadi wa leo hatujapata maendeleo kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakitudhulumu. Sasa tumekata minyororo ya utumwa.
So that is why I'm very happy today to be free from that slavery.
Mwenzao Garang Malong anayejitayarisha kwa kinyang'anyiro cha kuwania uongozi wa Sudan People's Liberation Movement kitengo cha vijana, anasema kwamba sasa serikali hiyo yenye utajiri mkubwa wa rasilimali hasa mafuta ina nafasi nzuri ya kujiendeleza kama mataifa mengine.
Nimefurahi sana juu tumepata uhuru. Tumekaa kawia sana bila kupata amani, lakini sasa hivi at least tunaweza sherehekea kwamba tuko na nchi. Yenye imebaki sasa hivi ni kupata maendeleo ambao at least tukuwe na shule ya kusoma, tukuwe pia na help ambao watu wanaweza enda hospitali mzuri. Hizo yale tu ndio zimebaki kwa maendeleo.
Ni ishara ya mwanzo mpya kwa nchi hii changa zaidi duniani inayoorodheshwa kama taifa la 54 barani Afrika, taifa la 193 katika familia ya Umoja wa Mataifa na taifa la 196 kote ulimwenguni. Nikiripotia Sauti ya Amerika, mimi ni Sylvia Chebet.
النائب الأول ورئيس حكومة.